Korea Kaskazini mara nyingi huonekana kama taifa lililofungwa lililoko mbali na ulimwengu, lakini kwa miongo kadhaa limekuwa na uhusiano wa kina, ingawa ni uhusiano wa misukosuko kati ya Urusi na China. Uhusiano wa Korea Kaskazini na Urusi ulikuwa umedorora katika miaka ya tangu kuanguka kwa muungano wa Usovieti. Kim asema Korea Kaskazini inaunga mkono kikamilifu operesheni ya Urusi nchini Ukraine. Na hizi taarifa tunapata vidokezo vya mkutano kati ya Putin na Kim, ambapo Kim atakuwa amedai hapo awali kuwa nchi zote mbili zinaingia katika kipindi cha mafanikio mapya. Na lakini pia Kim alisema Korea Kaskazini inakusudia kuimarisha ushirikiano wake wa kimkakati na Urusi kulingana na ripoti ya shirika la Urusi la Interfax. Kim pia aliongeza kuwa anaunga mkono kikamilifu operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Lakini Marekani imeishtumu Urusi kwa kugeukia Korea Kaskazini kwa ajili ya zana za kijeshi wakati wa vita vya Moscow nchini Ukraine. Kwa mujibu wa mchambuzi mmoja wa zamani wa CIA, ziara ya Putin huko Pyongyang inaangazia jinsi mataifa mawili yanavyoweza kuimarisha uhusiano wao licha ya kutengwa na jumuiya ya kimataifa. Lakini baadhi ya maelezo yanaanza kujitokeza kupitia mashirika ya habari ya Urusi kuhusu kile kilichopo katika mikataba iliyotiwa saini na Urusi na Korea Kaskazini mjini Pyongyang. La kushangaza zaidi, Rais Vladimir Putin amenukuliwa akisema hali ya mafanikio inajumuisha kifungu cha ulinzi wa pande zote. Mkataba wa ushirikiano wa kina uliotiwa saini unatoa pamoja na mambo mengine usaidizi wa pande zote katika tukio la uchokozi dhidi ya mmoja wa wahusika. Naendelea kumnukuu akisema mashirika hayo pia yanamnukuu Bwana Putin akisema Korea Kaskazini ina haki ya kujilinda na kwamba huenda Urusi na Korea Kaskazini zikashirikiana kijeshi, ingawa makubaliano hayo ni ya kiulinzi na ya amani. Mkataba huu wa ulinzi wa pande zote unaweza kuwa na athari kwa vita vya Urusi huko Ukraine. Je, Urusi inaweza kuhusisha Korea Kaskazini kwa ujumla zaidi katika mzozo huo? Akitoa mfano wa mashambulizi ya Ukraine dhidi ya miji ya Urusi kama vile Belgorod au maeneo yaliyotwaliwa na Ukraine ambayo sasa inayachukulia kuwa ni eneo la Urusi. Maswali pia sasa yataulizwa kuhusu nini Urusi inaweza kufanya baada ya kuipunguzia vikwazo Korea Kaskazini. Na maelezo yanayogonga vichwa vya habari zaidi ni kwamba Kremlin anasema hati zingine zilizotiwa saini ni pamoja na makubaliano ya ujenzi wa daraja la mpakani na ushirikiano juu ya afya, elimu ya matibabu na sayansi. Kumekuwa na shamra shamra na nderemo mjini Pyongyang, mji mkuu wa Korea Kaskazini, kuadhimisha ziara ya kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Yeye na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wamekuwa wakitaka kuonyesha kuwa pande hizo mbili zina uhusiano mkubwa, na ziara hiyo bado haijaisha. Na mambo ambayo yaliweza kutokea ni kiongozi huyo wa Urusi alikaribishwa katika sherehe rasmi iliyoshirikisha watoto wanaoimba pamoja na gwaride la kijeshi. Lakini ya pili ni zawadi zilizotolewa, huku Kim akiripotiwa kupokea gari lingine la kifahari. Kingine ni wawili hao walifanya biashara fulani, ingawa walizungumzia kwa saa 2 kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Nyingine ni Walitia saini makubaliano ya kusaidiana katika tukio la uchokozi dhidi ya nchi yeyote ile, na sisi tuko hapa kuweza kuhakikisha unapata taarifa zote za Putin pamoja na Kim wakiwa huko Korea Kaskazini.